Hujambo na karibu sana mtazamaji wetu wa Bwigane TV, tuzungumze kuhusiana na michezo. Stori ni nyingi, tunafahamu kwamba ligi ya NBC Premier League msimu wa 23-24 umetamatika na Young Africans kutetea ubingwa wake wakiwa na alama 80, wakichukua ubingwa wa NBC Premier League kwa mara nyingine ikiwa ni mara yao ya tatu mfululizo. Lakini pia kama haitoshi, wakatetea pia taji la FA kwa maana ya CRDB Federation Cup katika mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkali iliyochezwa katika uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar na kuibuka na ushindi wa penati 6-5 dhidi ya Azam FC baada ya sare bila kufungana katika dakika 120 za mchezo huo. Leo hii klabu ya soka Young Africans imepokea hundi ya kama zawadi, imepokea mfano wa hundi ya shilingi wenye thamani ya shilingi milioni 537 na laki 5 za Kitanzania kutoka kwa wadhamini wao wakuu ambao ni kampuni ya kubashiri ya michezo hapa nchini SportPesa. Kampuni hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wake Abbas Tarimba, wameipongeza klabu ya Young Africans kwa kuweza kutetea mataji yote mawili ambayo waliyatoa katika msimu uliopita, ambapo msimu huu wamepokonywa taji moja tu kati ya yale ambayo walitoa msimu uliopita, nalo ni ngao ya jamii ambayo ilienda kwa watani zao Simba Sports Club. Lakini pia stori kubwa ni kuhusiana na usajili, ambapo tunafahamu kwa kipindi hichi ambacho timu zipo likizo kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja. Taarifa zimekuwa ni nyingi kwelikweli. Ukiachana na zile taarifa za klabu ya soka ya Tabora United pamoja na Young Africans pamoja na Singida Fountain Gate kufungiwa kusajili kwa makosa mbalimbali kutokana na malipo ya wachezaji wake waliopita. Lakini pia timu nyingi zimeendelea kujiimarisha kwa ajili ya kujiwinda na msimu ujao wa 24-25, ambapo tunafahamishwa kwamba klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kunasa saini ya wachezaji wawili wa Kitanzania, kiungo wa kati ama kiungo mkabaji Yusuf Kagoma kutokea katika kikosi cha Singida Fountain Gate, lakini pia beki wa kati Lameck Lawi kutokea pale kwa wagosi wa Ndima, wagosi wa Kaya Coastal Union. Taarifa za awali zilieleza kwamba klabu ya soka Young Africans pia inamuinda kiungo Yusuf Kagoma kutokea pale Singida Fountain Gate, lakini ni Simba ndio ambao wanatajwa kuinasa saini ya kiungo huyo mzawa. Baada ya kilio cha muda mrefu sasa klabu ya soka ya Simba nao wamempata kiungo wao wa ulinzi asilia tangu aondoke Tadeo Lwanga, nyota wa kimataifa Uganda. Simba hawajawahi kupata kiungo mkabaji ambaye anakidhi vile viwango ama vigezo vya kuitumikia Simba Sports Club. Lakini baada ya usajili huu mashabiki wamekuwa wakisema kwamba huyu atakuwa ni mchezaji sahihi katika dirisha hili la usajili na huenda akawa msaada mkubwa kwa upande wao. Lakini pia tunaarifiwa pia klabu ya soka ya Azam FC nayo imekamilisha usajili wa aliyekuwa mshambuliaji wa timu ya Mashujaa Adamu Adamu kutokea huko Mashujaa, ambapo Adamu Adamu hakufanikiwa kumaliza msimu akiwa na kikosi cha Mashujaa, kwa taarifa ambazo zilitolewa na klabu hiyo kwamba imefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Tanzania kwa sababu ambazo hazikuwekwa wazi. Lakini tunaarifiwa kwamba Azam FC wamekamilisha saini yake. Kinachosubiriwa ni utambulisho tu rasmi kama ambavyo wamefanya pia kwa wachezaji wao watatu wa kigeni kutokea mataifa ya Colombia pamoja na Mali.